Na mtazamaji wa MpenjaTV, joto la mchezo mwingine wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup baina ya mnyama Simba dhidi ya TP Lindanda wana Kawekamo. Hiyo ni Pamba FC kutokea Mwanza. Wazee wa zamani wanakuambia pamba nyepesi. Ukisikia hivyo, hiyo ni miongoni mwa timu ambayo ilitoa nyota wengi ambao walikuja kufanya vizuri sana kwenye soka la Tanzania. Huwezi kuacha kumtaja mtu kama Halid Bitebo Zembwela. Hao ni baadhi ya wale nyota waliopita TP Lindanda wana Kawekamo. Na hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo. Na kuelekea mechi hiyo sasa, tunajiuliza matayarisho ya kikosi yakoje, wachezaji gani ambao watakosekana, wamejitayarisha namna gani kwenda kukutana na mnyama Simba. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na hii ni MpenjaTV, na hapa ni naye ofisa habari wa klabu ya Pamba Bwana Moses William, wao kule Mwanza wakimuita Sports Master. Moses, habari yako?
Bana, niko sawa sawa. Mpira kuzungumzwa bila kupiga kelele na kudhihaki wengine inawezekana.
Sawa, vipi matayarisho ya Pamba kuelekea mechi hii dhidi ya Simba? Hali ya matayarisho kwenye kikosi ikoje?
So far kila kitu kiko sawa sawa, tunachosubiri ni muda tu na siku, kwa maana ya muda mwafaka wa mchezo, twende tukapigane hii vita dhidi ya klabu ya Simba. Lakini kwa namna ambavyo naangalia vijana wangu, morali ambayo ipo, management wamefanya kila kitu kwa level yao kuelekea kwenye mchezo husika, technical staff bila shaka yoyote. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao walitizama mechi iliyopita ya championship dhidi ya DTB, uliwaona vijana ambavyo walicheza japo tulipoteza mchezo. So kifupi, maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo kwa kiasi kikubwa yamekamilika. Tunasubiri tu muda uweze kufika, vijana wakapigana hiyo vita ambayo tumeianza kwa kipindi kirefu, na naamini tunakwenda kutekeleza kwa maana kutengeneza rekodi mpya ya kucheza nusu fainali ya kwanza kwenye michuano ya kombe la Azam tangu klabu hii imeanzishwa.
Na mnyama Simba amekuwa akikutana na timu hizi ambazo ziko madaraja ya chini, vipigo vyake vimekuwa kidogo vizito. Ninyi kama Pamba mmejitayarishaje na mnakwenda kwa tahadhari gani kwenye mechi hii?
Mimi na msemo wangu ambao huwa napenda kuutumia, haukatazwi kushindana lakini usimchukie mshindi. Haukatazwi kushindana lakini usimchukie mshindi. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye mechi dhidi ya Simba, ni mechi ambayo tunaenda kucheza, ni timu mbili ambazo kwa sababu ni knockout stage, lazima timu moja itafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Wakiwa ni wao, well and good, lakini haituzuii sisi kutengeneza plani yetu kuelekea kwenye mchezo. Hawa ambao umetoka kuwazungumza wamepigwa sijui vipigo gani, mimi sitaki kuwazungumzia kwa sababu sikujua maandalizi yao, sikujua ubora wao na sikujua madhaifu yao kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hapa mimi naizungumzia Pamba Football Club ikifungwa sasa, hayo magoli ambayo umetoka kuyataja au matokeo yoyote, ruksa sasa kuzungumza hivyo na kuniuliza, lakini kwa sasa hivi utakuwa unanihukumu kwa kupitia historia za watu wengine, sio hayo madaraja ya chini ambayo umetoka kuyataja. Pamba Bro ni timu kubwa, timu ambayo ina watu maarufu, timu ambayo ina wachezaji ambao wameshacheza ligi kuu, timu ambayo nyuma yake yani ni timu kubwa, ni brand hii ambayo ina mashabiki ukiacha Simba na Yanga. Pamba ni timu ambayo inafuatia kuwa na mashabiki wengi kwenye kila mkoa. Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa, lakini kwa sababu ni mpira wa miguu, nidhamu kuelekea kwenye mchezo, heshima kuelekea kwenye mchezo, kuheshimu wapinzani kuelekea kwenye mchezo, ukubwa wa Simba tunaufahamu, mafanikio yao tunayafahamu, ila pale kwenye mechi hayo ambayo unayauliza ndio tutayaonea pale.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mnamheshimu kweli kweli mnyama.
Sio mnyama. Kawaida ya Pamba, timu yoyote ambayo tunacheza nayo, timu yoyote tunayocheza nayo, sharti la kwanza huwa lazima tuiheshimu. Na kama tungekuwa tuiheshimu, basi muda huu wachezaji ungekuta wanakula raha tu, wamekaa wanaogelea, wanafanya vitu ambavyo sio vya kimsingi. Lakini kwa sababu wanajua wana mechi na uzito wa mechi na ukubwa wa mechi wanaujua wachezaji, ndio maana unaona wamepumzika, wanafikiria zaidi kwenye mchezo nini wafanye. Ni mechi kubwa, mechi ya historia, itatizamwa na watu wengi, ni sehemu yao pia kwa maana platform kuelekea sehemu nyingine. So hatuwadharau, na kumheshimu mtu haimaanishi kwamba unamuogopa. Yaani kuna tofauti. Watu wengi wanaweza wakahisi Simba tunawaheshimu, yani wanaweza wakahisi tunawaogopa kwa sababu tunawaheshimu. Tunawaheshimu kwa sababu ni wapinzani wetu, tunawaheshimu kwa sababu tunaenda kucheza nao, lakini sio kwamba tunawaogopa Simba.
Kwenye umegusia swala la platform ya wachezaji kujiuza ama kujitangaza kutokana na ukubwa wa mechi na idadi ya watu ambao wanakwenda kuifuatilia. Haudhani hii inaweza kupunguza hali ya umoja kwenye kikosi, kwa sababu sasa itakuwa ni individual brilliance zaidi pengine kuliko swala la timu?
Kila mtu binafsi binafsi, mwisho wa siku ndo zile nimesema zinakuwa nyingi.
Kwenye mpira wa miguu kuna aina tatu za mbinu kwa maana ya tactics. Ziko aina tatu. Ipo individual, sawa, ipo team tactics ndio, lakini ipo group tactics. Hizo zote ni mbinu, aina tatu za mbinu. So hiyo ambayo umeizungumzia wewe ni aina moja tu ya mbinu ambayo umeizungumzia. What if mwalimu akiapply ya pili au ya kwanza? Kwa hiyo hayo ni mawazo yako wewe kufikiria kwamba wachezaji inaweza ikawa kwamba kila mtu ashaini anataka sijui aende wapi. Yes, inawezekana, lakini kwa ninavyofahamu timu ya Pamba, kwa ninavyofahamu wachezaji wangu, hilo swala la kufikiria ubinafsi zaidi kuliko mafanikio ya timu hapana. Namzungumzia striker ambaye atapata nafasi mbili, one and a half ataitumia. Namzungumzia beki ambaye atakutana na striker atafanya clearance. Kwa hiyo hiyo anayozungumzia ni performance ambayo ataifanya mtu kwa faida ya timu, sio kwa faida yake yeye. Kwa hiyo akipiga mtu chenga akamwacha beki wa Simba, sio kwa sababu anataka yeye aonekane alipiga chenga, lakini ile chenga ameipiga, lengo ni akutane na golikipa golini, ndicho ambacho anakimaanisha.
Na kumekuwa na nyota ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano hii ya Azam Sports na kule Championship. Mtu kama Sheshe ambaye tayari mabao mawili, assist 3. Ukitazama mtu kama Caleb ambaye upande wa kule Championship ana goli 4. Tujalie hali za wachezaji, kuna nyota yoyote atakosekana na miongoni mwa hawa key players ambao nimejaribu kuwataja na wengine ambao sijawataja, kuna nyota yoyote ambao mtawakosa pengine hawatakuwa sehemu ya kikosi?
Pamba wana wachezaji wote wa Pamba ni manyota wote. Ukisikia mchezaji wa Pamba amevaa jezi ambayo nimeivaa mimi hapa, yoyote yule ni nyota. Kwa hiyo system yetu hatuna mtu kwamba eti fulani ni nyota fulani sio nyota. As long as mwalimu ataselect wachezaji 18 watakaoenda kufanya kazi kwenye hiyo mechi, wote watafanya kazi, na waliobakia pia benchi sio kwamba hawajui, lakini kwa sababu sheria ni watu 18 wavae jezi, hao ndio watakaovaa. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wamekuwa wanaonekana kwenye mechi za Championship, kwenye mechi za kombe la Azam, kwenye hatua zote zilizopita wamekuwa wanafanya vizuri. Kwangu mimi, kwa mpaka sasa hivi, kwa taarifa nilionayo, wote wanapatikana. Wachezaji ambao hawapo pia hawajaonekana kwa muda mrefu kutokana na sababu za majeraha, lakini wale wote ambao wamekuwa wanaonekana hapa karibuni kwenye kila mechi, wote wako sawasawa kwenye maeneo yote, kiakili, kisaikolojia na utimamu wa mwili. Kwa hiyo tukifungwa kwenye mechi dhidi ya Simba hatuna excuse ya fulani ya kuwepo, fulani alicheza vibaya, tutakuwa imefungwa Pamba. Na tukishinda hatutashinda kwa sababu Msukanywele amefunga vizuri, Yusuf Mgeta amekaba vizuri, Caleb John sijui kakimbia vizuri, sijui Malulu kafanya nini. No, itakuwa ni kutokana na ubora wa technical bench na wachezaji kujitolea.
Na hapo mwisho nimetaja hiyo miamba hivyo vyuma hivyo, takwimu zake sio mchezo uliowataja hapa mwishoni hapa.
Oscar, yani sio swala tu la takwimu, yani watu wavae vizuri, yani Jumamosi ni mtoko.
Ha?
Yani watu wavae vizuri Jumamosi pale ni mtoko.
Kumbe inawezekana kukawa kuna surprise moja sio ya mchezo.
Narudia tena, yani watu wavae vizuri, mtu atoke nyumbani kwake avae vizuri, Jumamosi ni mtoko pale.
Sawa, na neno lako sasa kwa mashabiki wa Pamba ambao wanafuatilia mahojiano haya kupitia Mpenja TV.
Ya kikubwa waendelee kuisupport team ambao wanaweza kuisupport moja kwa moja waisupport kuelekea kwenye mchezo, lakini kuna wengine ambao wanaweza wakatoa mawazo kwa sababu wengine wana mawasiliano na wachezaji moja kwa moja, wanaweza wakazungumza, huu ni mechi kubwa, ufanye hivi na hivi hizo, lakini sisi tunaamini kwa kila mtu ambaye yuko kule kwa maeneo yao aisupport timu aidha hata kwa maombi kuelekea kwenye mchezo, sio kwa sababu ya kushinda peke yake, lakini usalama pia wa wachezaji kumaliza mechi salama ni kitu kikubwa ambacho tunakizingatia zaidi kuliko mambo mengine ambayo yatafuata. Lakini niwahakikishie kupitia hapa Mpenja TV, kama nilivyozungumza kwamba watu wavae vizuri, ule ni mtoko, watu wasiwe na shaka yoyote. Wana Mwanza wao watulivu, waamini kabisa kwamba watu wametoka Mwanza kuja huko Dar es Salaam kuja kucheza mechi, sio kuja kutizama kwamba uwanja uko vipi, sio kuja kutizama labda Mpenja TV wanapatikana wapi. Watu wametoka Mwanza wamekuja Dar es Salaam kuja kupigana, lengo waende nusu finali.
Hivi pale mnapitia wapi? Henock Inonga, Wawa, Joash Onyango, Manula. Mnapitia wapi pale mjomba?
Si mechi inachezwa uwanjani na sheria za mpira ni zile zile 17. Hawataweka watu 18. Hata miguuni kwao hapo tutapitia
Shukrani mzee.
pamoja.
Naam, huyu ni Moses William Sports Master, yeye ni ofisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Pamba FC TP Linda Ndawana Kawekamo, moja kati ya timu ambazo zilikuwa Katika peak ya hali ya juu sana nchini Tanzania, wao wakipatikana pale mkoani Mwanza, lakini wana mechi yao ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya mnyama Simba. Nadhaminiwa pia na Mapembelo Cargo. Hawa ni miamba ambao wanaagiza mzigo kutokea nchini China kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kuagiza jambo lako kutokea China, waone Mapembelo Cargo. Hautajutia kufanya kazi na hawa jamaa, na waliofanya kazi na Mapembelo Cargo wamekuwa mashuhuda wazuri wa kutuambia juu ya namna ambavyo kampuni hii imekuwa ikitoa huduma bora kabisa za uagizaji wa mizigo kutokea nchini China. Tunao pia Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa viatu vikali na raba za aina zote Tanzania. Kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bon Shell. Tunao vile vile pia, kumbuka ndugu zetu wa Vunja Bei. Vunja Bei bwana, maduka yao yanapatikana Tanzania nzima, na hawa ndio wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za mnyama Simba ambaye anakwenda kupambana na Pamba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kwa hiyo ukipita kwenye maduka ya Vunja Bei utajipatia jezi zako original kabisa na vifaa vingine vingine vya michezo. Kuna zile kofia, kuna zile kacha wanavaa kwenye mikono, zile open shoes za kwenye kuvaa mguuni. Huko kote ukipita Vunja Bei mambo yako yanakuwa bomba. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XMG. Lakini vile vile tunao iCare Technology. Kumbuka hawa ni wauzaji wa kompyuta, laptop, lakini vile vile wanatoa ushauri wa kiufundi kuhusiana na mambo yanayohusu kompyuta. Kwa hiyo unaweza ukawaona kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, na wanatazamana na Total Petrol Station, lakini pia wanapatikana mikoa ya Mbeya na Dodoma. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nimezungumza hapa na Bwana Moses William kutoka TP Linda Ndapamba. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo na hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.